Sam Lego auwe
Kiweza sifanani nao ingawa mimi ni CDAG. Wana DC wanadaki nachofanya ni ringe ni kikipaji cha muziki, wamesahau kama liye juu Mola ndiye mpaji mgawa riziki.
Siki Diki
Kuna wengine wanatamani wawe kama mimi kwenye muziki.
ni love tu, mimi naamini mpaka change. Sasa nimeambia machawa Sam. Yes. Walijua basi ningewauliza kwa nini umependeza kuliko Steve R&B.
Oh brother, afu mimi mtoto, kwa sababu mtoto anamalizaga. Brother kwa sababu ashavaa sana, unajua kamaliza ujana wote. Kwa hiyo mimi hapa ni kama mtoto kwamba muda wote wakati wote, sababu niko na bro, lazima mimi nipendeze kuliko kaka, kwa sababu mimi sina, wanasemaje, wakati wangu.
Basi natosha. Kazi hiyo ni sauti ya mwisho kabisa ya Big Chawa na marehemu Sam wa Ukweli ambaye tuko naye sasa hivi, na taarifa zake zimeanza kusambaa tangu alfajiri siku ya leo baada ya kufariki, na inasemekana Sam amefariki mazingira ya studio. Nataka nijue ukweli kuhusiana na taarifa hizo hapo na kila kitu, jinsi gani ambavyo alikuwa studio akifanya kazi yake na akafariki. Niko Mwananyamala hospitali ambapo mwili wa marehemu Sam wa Ukweli kutoka Sinza hospitali ya Palestina ulisafirishwa na kuja Mwananyamala hospitali kwa ajili ya vipimo na kuhifadhiwa kule mochwari. Nazungumza na mdogo wake kabisa wa Sam wa Ukweli kuhusiana na kile ambacho kimeendelea mpaka dakika za mwisho kumkuta mauti Sam wa Ukweli. Majina kamili tafadhali.
Naitwa Abdalla Mohamed Salim.
Kwanza poleni sana msiba, na niambie kwa ufupi tu taarifa ya kakako kuugua ulipata rasmi lini?
Taarifa kamili ya kuugua nilipata kabla ya miezi miwili, lakini ambaye ni mtu nikawa naongea naye kwenye simu na ni homa tu ambayo la kawaida ambayo ilikuwa namkabili, lakini baadaye alipotoka pale akaenda zake Singida, ambaye alipotoka kwenye show Mombasa, alivyosema mwenyewe kwamba alienda akapima vipimo vyote na hakuonekana na tatizo lolote, lakini kikubwa ni mtu ambaye alikuwa kashajikuta amechoka kiafya, kuzungumzia macho yake kwa yamebadilika ndani, na wengi walihisi huenda akawa na matatizo ya ini au mapafu, lakini alienda kupima hospitali na vipimo vyote vikawa vimeenda sahihi, hakuonekana na tatizo lolote.
Kuna taarifa ambazo zinasambaa pia kwamba Sam wa Ukweli mambo ya kishirikina yale, amelogwa, amechezewa na mambo mengine.
Unajua siku zote unapotokea umauti, mimi siwezi kuongea sana kwa sababu yeye mwenyewe ndo alikuwa anaumwa, lakini kilichokuwa kibaya ameshaniambia kwamba mimi nimeshaenda hospitali na nimepima, sina tofauti yoyote. Yaani niko safi. Lakini kupitia na ile afya yake lazima azungumze, kwa sababu hata umeenda kwa mtaalamu unaweza kukwambia kosa kukwambia kitu. Anaweza kukwambia tu bwana wewe umechapwa, umefanywa hivi, nia na mazumuni atengeneze mazingira naye ya kujipatia riziki.
Kwa hiyo yeye taarifa hizo alienda, mlienda kama familia kwa masuala ya kiimani au yeye ndo alienda?
Yeye alienda mwenyewe baada ya kufikia hospitali, kaona kwamba hospitali hana tatizo ambalo tatizo lake ikabidi aangukie uganzo wa pili.
Na mara ya mwisho Sam nimesikia pia alikuwa na wimbo ambao ameandika na kwambia namba moja mpya utakuwa mkubwa sana.
Bwana, yani kiukweli mimi mwenyewe nasikitisha kwa sababu aliniambia mdogo wangu nimepiga biti kali sana kwa Baba Baisa. Na nitaandika ngoma moja ambaye kila Tanzania itanifahamu kwamba nani ni Sam wa Ukweli, nipo kivingine. Nikamwambia sawa, lakini mbona kwa nini sio kawaida kuongea hivyo? Akamwambia hamna, sema tu ndio hivyo mdogo wangu, ambaye ndio hiyo ilikuwa ni kauli yake ya mwisho. Baada ya hapo sikuongea naye tena mpaka umauti unamkuta napata taarifa jana saa 8 usiku napigiwa simu kwamba Sam amefariki.
Sam ameacha familia ya watoto wangapi na mke kama alikuwepo pia?
Mke yupo ambaye alioa kwa ndoa na pia ameacha mtoto mmoja ambaye ndo anaitambulika kiutaratibu kwamba ana mtoto wa kike anaitwa Beti.
Ya, mtoto ana umri gani?
Mtoto sasa hivi ana umri wa miaka kama 12 sikosei.
Siku za mwisho za Sam wa Ukweli unamfahamu, ni kaka yako, umeishi naye muda mrefu, siku za mwisho zilikuwaje?
Siku za mwisho kiukweli ni mtu ambaye alitushangaza kwa sababu sasa hivi unajua sio mpaka mtu umuone kimacho. Lakini mara ya mwisho kabla ya miezi miwili nilimuona kweli alikuwa ni mtu ambaye hayuko sawa. Hayuko sawa yake, yani sio kusema mtu ambaye wa kusema kwamba huyu atakufa leo atakufa kesho, lakini unavyojua umauti ukishakukuta haina jinsi.
Mmeenda mmeongeza na wale jamaa sijui Baba Baisa na wasanii wengine na producer wengine kuhusiana na kwamba sijui kitokeni mpaka kaanguka na kufariki baadaye.
Na nukuu kupitia kwa management wake ambaye alikuwa kama msaidizi anaitwa Amri the Business, kwamba Amri kwa taarifa alitopata kwamba yeye ndo alishiriki vizuri tu yeye na Baba Baisa, kwamba Sam alipokuwa studio alipokuwa anaanza kuimba, baada ya kuimba akaanza kulia, baada ya kulia akajikuta anadondoka, baada ya kudondoka, baada ya hali kubadilika ikabidi wamchukue na kumpeleka hospitali. Kwa hiyo kwa maelezo ya Amri, kipindi hiko anampeleka hospitali yeye alikuwa ameenda kwake, ila alipigwa simu na Baba Baisa kwamba bwana huyu mtu tunampeleka hospitali kwa sababu hali yake imechange. Kwa hiyo ikiwezekana mpigie simu mkewe ili mradi uje tuweze kujua kwamba tunaendaje kesi tunaelekea hospitali. Lakini inavyoonekana kwamba kabla ya kufika hospitali Sam alikuwa tayari ameshafariki.
Vipimo vya mochwari vinasema amefariki kwa ugonjwa gani?
Hapana, kwa sasa hivi sijaonana na dokta kunipa ratiba zote ambazo zilomsababisha kwamba yeye kufa ni nini.
Na nipe taarifa kama familia, shughuli itaendaje na itafanyika wapi na mtamzika wapi pia.
Na shughuli kwa sasa hivi naweza kusema kwamba kwa wote wapenzi wa Sam wa Ukweli pamoja na ndugu na marafiki jamaa tofauti tofauti. Kwa sasa hivi kikao tumeamua kwamba utafanyika kwa mjomba wake Tandale hospitali pale kwa Saidi Yanga. Lakini baada ya hapo tutapokuwa kwenye kikao itapofika saa 2 ya asubuhi kesho tutaitoa maiti hapa Mwananyamala hospitali na kuisafirisha kuipeleka Kiwangwa Bagamoyo kwa ajili ya mazishi saa 9 mchana alasiri.
Shukrani sana na kupitia majina yako na ni nani kwa familia ya Sam wa Ukweli.
Mimi ni mdogo wake marehemu ambaye akizaliwa yeye ndo nakuja mimi, naitwa Abdalla Mohamed Salim.
Na shukrani sana, mla poleni sana na tunawatakia kila la heri katika shughuli zenu.
Asante, asante.
Kazi, nipo na ndugu mwingine wa marehemu Sam wa Ukweli. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma.
Juma, wewe ni nani yake marehemu Sam wa Ukweli?
Mimi ni mtoto wa mamangu mkubwa.
Poleni sana. Niambie, kuna taarifa Sam alikuwa analalamika kwamba kuna watu wamemloga, wamemchezea kiimani, kishirikina. Ni kama una familia mshajua kuhusu hilo?
Hapana, sisi hatufahamu na sidhani kama kweli alikuwa anazungumza hilo swala. Ni ugonjwa tu, alikuwa anaumwa, matatizo tu ya kawaida.
Kuna muda mrefu au imeanza hivi karibuni?
Alikuwa nayo muda mrefu, alikuwa anasumbua sumbua.
Ni matatizo gani?
Si kwa jinsi ambavyo tunavyojua, kikubwa hasa yeye alikuwa na ugonjwa lakini anatembea nao kwa sababu ni mtu ambaye anafanya shughuli zake, anaumwa lakini anafanya shughuli zake. Anatoka, anafanya show, anafanya nyimbo zake na nini, umeona? Kwa hiyo yani ni kama ni kitu kilikuwa kinamla kidogo kidogo tumbo, yani kama ni tumboni au mwilini tuseme. Ni
Hamjajua bado ni ugonjwa gani?
hapana. Ila kikubwa tulichokuwa tumeongea na meneja yake juzi kati alivyoenda kucheki hospitali alikutana na malaria na UTI. Sasa sijafahamu.
Ya, poleni sana.
Asante.
Kazi. Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa.